To Sunday, baby, just me and you. I'm your pillow, baby, nipande kwa juu. Chu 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 cha cha ta ta.
Wamependeza hawajapendeza?
Pu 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 pa pa pa.
Makofi kwao.
And do you know your name is South Africa? Ngazi ngazi utauawa. Utauawa bure, utauawa. Na kama nataka kukupata kupa punguza pupa kichupa situkupe chooni. Utamu nakuja nakata nakuja nakata. Dunia tamu, dunia tamu, dunia tamu, dunia tamu.
Huyo Madam Janet, coordinator mwenyewe huyo. Namuona Madam Rehema yupo pale, bingwa wa Kiswahili, bila kuachana mbali Madam Mariam. Samuni mwenyewe ndo anaingia sasa, uangalie, muangalie, muangalie. Ona, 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 ona. Asante, asante, asante.
President Hussein Mwinyi.
Kwanza mimi kwa majina naitwa Mohamed Alfa, ni mwalimu wa kidato cha tatu, lakini pia ni mwalimu wa somo la geography shule ya sekondari Turiani Secondary School. Hakuna siri yoyote. Siri kubwa pale ni mazoezi ya mara kwa mara, sio kwamba jambo jipya. Tunayo klabu hapa ambayo inahusika na masuala ya michezo, especially ngoma ambazo tunazo ngoma za asili, lakini pia fashion show, fashion tofauti tofauti, fashion za asili, fashion za kisasa na fashion tofauti kama jinsi ulivyoona. Kwa hiyo siri ni mazoezi ya mara kwa mara kwa kupitia hizo klabu zetu ambazo tuko nazo zinazohusika na michezo.
Unawaambia nini walimu nchi nzima kuhakikisha wanaendeleza vipaji vya vijana kama hawa?
Vipaji kwanza vinalipa. Vipaji vinalipa na especially katika kipindi kama hiki cha utandawazi, kuna watu wengi sana ambao tunaowajua wametoka na wamefaidika kwa kupitia vipaji vyao. Kwa hiyo ukiachana tu na academic performance ambayo tunajikita nayo kwa kiasi kikubwa, lakini pia tukumbuke fani na sanaa za watoto. Watoto wana vipaji vingi sana na vikubwa sana ambavyo mwingine unaweza kukutana na kipaji lakini anakaa nacho tu bila kutoka, na siku ambayo anatoka ndo dunia inapokuja kumtambua. Kwa hiyo kwa kupitia mahojiano haya, basi napenda kuwasihi walimu wa shule mbalimbali, lakini taasisi mbalimbali, bado tusapoti michezo yetu, na sio tu ile ambayo inajulikana kama mpira na michezo. Kuna michezo mingine kama ngoma, sarakasi, fashion show kama hizi. Watoto wana vipaji tofauti. Kwa hiyo tujaribu kupitia vipaji vyao tuone tuweze kuwasaidia. Vipaji vinalipa, vipaji vina mchango mkubwa sana katika uchumi wa Tanzania. Tunao wachezaji wakubwa ambao unakuta vipaji vyao ndo vilivyowapeleka hapo, lakini pia tunao wasanii wakubwa vipaji vyao ambavyo vimewafikisha mpaka hapo.
Australia is the horizon, which is a bedrock, is a rock which has not been weathered. Apart from this arrangement of soil, there are many advantages of soil in our daily life. First is the source of first support plants as this one.
To dissolve the rock. And other one is stalactite. Stalactite is a sharp or slender formed at the base of the cave.
Napenda kuwashauri wanaobaki kusoma kwa bidii, kuwa na nidhamu na kuacha tabia zisizokubalika kwenye jamii ili kuweza kufikia malengo katika elimu. Muwe wazalendo na wenye kuhubiri amani, utulivu na msikubali kutumiwa na watu waovu. Msiige wala kufuata mkumbo dhidi ya mambo ya kimagharibi.